Hiyo pombe na hiyo kafeini inaweza kukuletea harufu ya ziada. Lakini matumizi ya vitu vingine vinaweza ambavyo vinabadilisha mapigo ya moyo, inaongeza joto, zinafanyaje, inaweza kuleta harufu tofauti. Kingine ni maji. Nafikiri maji siwezi kuyataja yani vya kutosha. Maji ni muujiza ambao Mungu aliuumba mwenyewe. Mtu anayekunywa maji pungufu, hata ukikojoa utasikia mkojo una harufu. Dalili ya kwanza kwamba sinywi maji ya kutosha.
Sinywi maji ya kutosha.
Lakini vile vile mtu anayekunywa maji ya kutosha, akizidisha anatoka jasho zaidi. Akinywa kawaida atatoka jasho kiasi.
Kiasi.
Lakini hata kama anatoka jasho hawezi kuwa na harufu mbaya, kwa sababu ule uchafu unaotoka mwilini, zile sumusumu zinazotoka kwenye jasho ziko diluted. Hakuna concentration iliyopitiliza. Kwa hiyo mwili ni msafi na inatoka mara kwa mara. Lakini kama kuna uchafu mwingi kwenye jasho kidogo, ni rahisi kusikia vitu kama hivyo.
Ni rahisi kusikia vitu, yes.
Kwa hiyo maji kama ambavyo tumeelekezana, jitahidi kunywa maji ya kutosha ili isaidie, nasema kwa sababu factor sio moja, kuweza kuwa na harufu ambayo ni nzuri. Lakini kingine, ubora wa chakula unachokula. Ndugu yangu, ubora. Na nafikiri ndio kipindi hiki kinakuja mahali pake kwamba mlo faafu. Sio maparachichi mengi au mboga nyingi kama ambavyo mtaani tunaambiwa vitu vingi, acha kula kila kitu, kula hiki. Utaharibu. Mungu ameumba, ameweka balance, kila kitu alichoweka kina kazi yake, kina kazi yake.
Kila kitu kwa kiasi, yeah.
Kwa hiyo unapokuwa umekula vyakula ambavyo vina utajiri wa kutosha, ambao ni matunda, ni mboga, lakini pia ni mbegu, vitu vya nafaka, lakini pia protini za aina mbalimbali ambazo zinahitajika na madini, basi mwili wako utajikuta hata harufu yake inakuwa na balance nzuri, si ndio?
Vitu vya nafaka, yeah. Na balance nzuri.
Lakini pia unapokuwa unakula vyakula kila saa, wewe vitu ambavyo viko kwenye makopo vimewekwa muda mrefu. Unajua wenzetu hatuelewagi tu. Wenzetu huko nje wanakula vitu ambavyo vimefungwa kwenye makopo kwa muda mrefu kwa sababu hali ya kule ni ngumu. Sasa kakata havipo miezi mitatu sita hawawezi kulima.
Havipo. Yes.
Kila kitu kimeletwa toka nchi zingine.
Yeah.
Sasa na sisi tunafikiri maendeleo ni kula vitu, na mnisamee wenye maduka yenu, tutanunua. Lakini hakikisha kama unaweza kupata vyakula fresh, basi balance vizuri. Itakusaidia kwenye harufu ya mwili wako, manake pia ni afya.
Mwili wako.
Mimi mpaka hapo niombe basi nirudishe kwako, ndugu mtangazaji, ili tuweze kuchokonoa zaidi, tusikie na mawazo mazuri.
Tusikie na mawazo mazuri huko Okay, msikilizaji, ikiwa mitimu ni saa 6 hivi na dakika 38, tunaenda vizuri kabisa.
kutoka kwa wasikilizaji.
Tumesikia ni vyakula gani tukivitumia harufu zetu zinaendelea kuimarika, lakini pia kuna faida nyingine mwilini ambavyo kila siku tunazidi kuongelea hapa. Tumeacha hapo hivi msikilizaji kwa ajili ya wewe kuanza kuuliza maswali. Mdaeje kocha leo amesema anatamani sana kusikia maswali kutoka kwako msikilizaji kuhusiana na kitu hiki ambacho tumekiongelea siku ya leo. Namba zetu ni 0672 510 110. Nikianza na ujumbe wa mtu hapa alituma muda kidogo, anasema jamani, hiyo ya kumeza dawa nifanyaje? Anasema mimi na meza zote. Anasema paka rangi ya mkojo tayari imebadilika, umekuwa mwekundu. Anasema dawa anazozitumia ni kwa ajili ya jino lake. Kwa hiyo amesema zile dawa ameona zimembadilishia kabisa ye rangi ya mkojo wake ambao anautoa. Kwa hiyo amesema hapo atafanya nini? Mwingine anasema okay, anasema naitwa Zefia Sanka, anasema mimi napenda nikila chakula napenda niwe na maji kama lita 1 hivi, alafu baadaye ndo apate matunda baada ya kula, alafu nakaa nusu saa na kunywa tena lita 1 kwa mara moja. Je, nimekiuka utaratibu wa dokta? Anasema nisaidieni mimi. Aimalizia kwa kusema asante. Swali lingine nisaidie, una unywaji wa kahawa na chai, mtu anatakiwa anywe kahawa kiasi gani? Ni swali ameuliza. Na chai atumie kiasi gani kwa siku? Amesema tafadhali ninaomba mnisaidie. Nafikiri amerudi pale kwenye vinywaji vyenye kafeini pale. Mwingine amesema shalom, hili somo la leo hatari. Anasema sasa nisaidie, mtu akivua viatu hiyo harufu sasa hapa dawa ni nini? Yeye ameongelea yule mtu mwenye harufu ya viatu. Na msikilizaji ambaye ndo kwanza amejiunga na sisi asije akasikia maswali akasema ametokea wapi. Siku ya leo tulikuwa tunaongelea harufu zetu za asili, lakini pia na vyakula tunavyovitumia. Je, vitu hivyo vinaenda na vipi? Tumeelezewa hapa na kocha, na sasa hivi tuko tunasoma maswali yako mazuri kabisa kutoka kwa wewe msikilizaji kupitia 0672 510 110. Huyo amesema samani, je, nitajuaje harufu yangu?
Jamani, anaitwa huyo ameuliza yeye anajuaje harufu yake. Tutakuja kujua jinsi ya kujua. Anasema sasa mtu mwenye harufu mbaya kinywani na anapiga mswaki kila siku, lakini tatizo liko pale pale. Je, mtu huyu utamuitaje mchafu? Hilo ni swali ameuliza. Na je, tiba yake ni nini kwa mtu huyu? Anasema mimi naitwa Osman Bey kutokea Kigamboni, Dar es Salaam. Yeye ameuliza hivyo kwamba huyu mtu kweli anapiga mswaki lakini harufu yake bado haibadiliki. Amesema mtu huyu ameomba asiweke kwenye grupu la watu wachafu kwa maana usafi anajifanyia. Kwa hiyo amesema tumsaidie hapo. Amesema jamani, kocha anasema kweli, anasema kuna siku hivi nimepishana na mtu alikuwa ana harufu kali sana, na anasema nilipata shida sana na nilipofika nyumbani nikajikuta na mimi nanuka hiyo harufu ya mtu. Anasema alafu kuhusu miguu mwenzake ana fungus kwenye vidole vya miguu lakini avitoi harufu na masaa yote avui soksi wala viatu kazini. Anasema mpaka atakapofika nyumbani, je, hapo nifanyaje iishe? Alafu mwambie kocha aje niambia kuhusu vile vitu vyeusi usoni. Nafikiri amejitahidi kuandika ujumbe haraka haraka. Nafikiri yuko kazini, kwa hiyo kuna namna sijaelewa vizuri, ila natumai tumeelewa maswali. Huyu anasema da, hiyo elimu nimeielewa sana. Huyu amesema amefurahi, hiyo elimu ameelewa sana. Msikilizaji, kama una swali tuandike kupitia 0672 510 110. Kocha, mimi naona tuanze na hayo alafu tutaendelea mbele.
Asante sana. Kuna wakati nilikuwa nachunguza habari za kahawa na chai na caffeine. Sijajua kama nimekosa swali hapo kati ya hiyo na uchafu na harufu ya harufu. Kama nitakuwa nimeacha swali utanisaidia.
Okay.
Lakini twende tuanzie pale kwenye yule anayemeza dawa za meno alafu mpaka rangi ya haja ndogo imebadilika.
Imebadilika, ya.
Ni kitu cha kawaida unapokunywa dawa saa nyingine itatoka kitu kilichozidi katika zile dawa ama sumu ambazo zinatokana na ile dawa. Kila kitu kina uzuri na ubaya wake.
Na ubaya wake, ya.
Zitatoka kwenye mkojo na jasho. Kwa hiyo basi wakati wote unapokunywa dawa. Ndio maana daktari atakupa dawa zote lakini lazima akwambie kunywa maji ya kutosha. Sasa bahati mbaya wahudumu wetu wako bize sana. Ni wachache kuliko sisi tulivyo. Kwa maana hiyo hawana muda mzuri wa kukufundisha au kukucoach kama mimi ninavyojaribu kufanya sasa. Lakini maana yake ni kwamba wakati unakunywa dawa mwili wako hauko kwenye hali ya kawaida. Jaribu kuupa maji ya kutosha. Maji ndiyo treni ya umeme, niite. Ndiyo treni ya kusafirisha uchafu kutoka mwilini kuutoa nje. Sumu zilizozidi na uchafu mwingine. Kwa hiyo zingatia kunywa maji ya kutosha tena kuliko ambavyo ungekunywa wakati ambao hauko kwenye dawa.
Hauko kwenye dawa.
Tulishafundishana jinsi ya kunywa maji. Namba yangu nitataja mwishoni kama una maswali ya ziada, lakini kunywa dawa kadiri ulivyoelekezwa, hakikisha unakula vizuri na kunywa maji ya kutosha, utaona tatizo linapungua. Lakini pia yule aliyosema anapenda kunywa maji kabla ya chakula, anapenda lita moja, na akishamaliza kula anakunywa lita moja.
Lita moja. Yes, afu akimaliza.
Sasa haraka sana nikajiuliza, kwanza unakunywa kwa wakati mmoja hiyo lita moja? Swala la pili, tulikubaliana au tuliongea kwa kipindi hiki kwa mujibu wa ushauri huu kwamba angalau kwa siku kunywa lita 2.5. Ukizidisha sana kuna madhara.
Kuna madhara.
Sasa kama umekunywa lita moja kabla ya chakula, ukanywa lita moja baada ya chakula, ina maana toka umeamka hiyo 12 saa 1 mpaka ifike usiku saa 3 saa 4, utakuwa umekunywa maji kiasi gani? Kingine tuliwahi kuambizana kwamba kunywa maji mengi kwa wakati mmoja sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri.
Kwa sababu matokeo yake ni kwamba kwanza yatatoka kwa wingi kwa wakati mmoja, na yanapotoka yanatoka saa nyingine na virutubisho vingine vizuri ambavyo vilitakiwa vibaki mwilini. Alafu tukasema habari za kula na tabia za kula zinashikiliwa sana na ubongo. Hapa nitatoa mfano wa ajabu. Kuna mtu akishazoea tu kwamba mimi lazima niende toilet kabla ya kula, akitangaziwa chakula inakuja, unajikuta tu anaenda toilet. Au mwingine utafikiri akisha kula mara moja hakai hata dakika 10 anataka kwenda toilet. Kuna wale ana tatizo la kiafya, lakini walio wengi ni brain utakavyoipanga. Kwa hiyo huyu ametune, ametengeneza ubongo wake umejifundisha kwamba muda wa chakula ukikaribia lazima unywe maji, Ukimaliza unywe maji.
Na ukimaliza kula.
Kwa hiyo kaka yangu, dada yangu, namba nitataja baadaye, rekebisha. Kwa sababu sidhani kama ni kitu ambacho kinaleta tija sana Kwa habari za mlo faafu kwa ajili ya afya yako.
Yeah.
Tukaja kwenye habari za kahawa na chai na vitu vingine vyote vyenye kitu kama kafeini. Kwanza kabisa kuna maneno mengi tu kuhusu hivi vitu na niguse tu kwa juu juu, kwamba si kwamba hivyo vitu ni vibaya sana, la sivyo visingekuwepo. Vina faida zake na ndio maana watu wanatumia. Kwamba mtu atakayekuwa ametumia chai, amekunywa kahawa na nini, kwanza mwingine anakunywa ili aamshe mwili, anakuwa amechangamka, lakini anaweza kufanya kazi yake vizuri zaidi. Kuna mtu bila kahawa, bila chai hawezi kufunction vizuri kwenye kazi yoyote anayoifanya. Lakini mwingine anakuwa alert, ubongo unakuwa unaweza kufocus vizuri zaidi. Mood yake inachangamka. Ni sababu mbalimbali watu wanatumia. Lakini ukizidisha, kwa mfano wengine anakosa usingizi akinywa kahawa iliyozidi. Ingawa ukizoea ukawa mlevi, ukosi tena usingizi. Au kukosa usingizi huhusianishi na ile tabia yako ya kunywa kahawa au kafeini ambayo imezidi. Inaleta anxiety, wengine unakuta anaanza mpaka kutetemeka. Nilikuwa namfahamu mtu mmoja akikosa kahawa kwa muda ule anatetemeka kabisa, sio yeye. Unaona? Ukinywa kahawa ambayo imepitiliza au kafeini iliyopitiliza, chakula chako kinakuwa kimeng'enywe vizuri kama ambavyo inatakiwa. Inaongeza mapigo ya moyo, na unajua mwili unapo au moyo unapofanyiwa uratiba tofauti inaleta madhara kwenye masuala ya afya. Lakini kitu kingine ni hiyo ya kuwa mrahibu, matokeo yake kuacha inakuwa ngumu. Ukishaona kwenye maisha yako kuna tabia au kitu lazima ukile ndo wewe uishi, ujue tayari kuna tatizo. Unapoanza kukitegemea, ukakisujudia, ujue kuna tatizo. Kwa hiyo basi niseme habari za kahawa na chai ni vitu vya kula vipo, au kafeini iko kwenye vitu vingi, lakini muhimu kula vitu, tulisema akili yako iwepo. Kwa nini nakula hiki kitu?
Kwa nini nakula hichi kitu?
Nisipokula inakuwaje? Ili uweze kutengeneza ratiba yako vizuri, ukitumie kwa manufaa ya mwili wako na sio kuharibu mwili ambao Mungu ameuumba na akaweka ile nafsi yetu ikae pale kwa wakati ule. Kwa hiyo mwingine akasema habari za uchafu na harufu. Kiukweli ni kwamba, na nitaomba msamaha kabla sijasema hili. Watu wengi wanafikiri harufu, kama sio kwamba una matatizo ya kiafya, harufu inahusianisha sana kweli na usafi. Na usafi sio kujimwagia maji. Mfano mzuri, mimi nakumbuka nilikuja kujua protokali ya kuosha pua nikiwa na miaka 40. Nilikuwaga sijui. Nikijimwagia maji nikasuuza suuza uso najua nimeosha.
Nimeosha.
Pua ina protokali, na mara moja, angalau mara moja kwa wiki, ujue unaifanyaje pua yako. Najua nawaachia swali. Huu ni usafi.
Huu ni usafi.
Pua ina vitu uingize, usafishe ndani, uhakikishe umetoa, hata kama wakati ule huna ile ugonjwa wa kamasi. Kuna vitu vinakaa puani, unaoshaje kusugua nje, kutoa vile kama mafuta mafuta yanakaaga kwenye ngozi. Tunaenda tunalipa 50,000. Wengine akasafishwe. Lakini ukitulia ukajua protokali na pua usipoisafisha inanuka.
Akasafishwe.
Inanuka. Yaani wewe mwenyewe sugua, chukua kidole chako hapo ulipo, karibu na pua huku pembeni kwenye mshono, kwenye kiungo cha pua na ngozi, Sugua kwa nguvu kabisa kama mara 7-10 hivi.
Kwenye kiungo cha pua, yes.
Toa hicho kidole usikie hiyo harufu. Baadaye unisemeshe. Usiseme sasa hivi. Kwa hiyo uchafu haimaanishi ni habari ya kufua nguo na kuingia bafuni mara 2 kwa siku. Hiyo ndio standard tuliyozoea.
Hiyo ndio standard tuliyozoea, yes.
Ni kwamba miguu yako una protokali gani ya kusema naosha kila siku, lakini leo nakaa chini kuchambua kucha, kusafisha, kusugua visehemu vilivyoingia ingia. Ni nani anafanya hivyo? Wanaofanya tunaona ni matajiri, lakini nyumbani kwako kwanza ni raha. Hata we mama nikutie moyo. Raha, msafishe mumeo, msafishe mpenzi wako, jisafishe we mwenyewe. Na kujisafisha tunaongelea lisaa ikipungua dakika 40, yani unashughulika tu na miguu yako miwili, pua yako na maeneo mengine yana protokali zake. Nitataja namba utasema. Kwa hiyo ndugu yangu ambao unasikia harufu mbaya, tumesema jasho halina harufu. Chenye harufu ni jasho likikutana na wale wadudu wamekaa maeneo yake.
Na wale wadudu wamekaa maeneo yake.
Na wale wadudu ukioga kwa mfano tu mdogo, hakikisha mara 2 kwa wiki una kitaulo fulani. Sio unasugua sugua, unapitisha sabuni kwa juu alafu unaondoka. Leo kafanya hiyo zoezi. Chukua kitaulo chochote kidogo. Unapooga jisugue kabisa. Mimi kwa mfano asili wayo unavyosugua sufuria. Kama umewahi kuona. Wewe si Mwafrika labda hata kama ni wa wapi unajua nguvu inayotumika kusafisha sufuria iliyopata masinzi.
Masinzi.
Mara 2 kwa wiki hakikisha ukiingia bafuni weka mziki wako mzuri, asikusumbue mtu. Sugua kila sehemu. Kwa hiyo nikitaka kusema hivyo, usijisikie vibaya tunapohusianisha harufu mbaya Na uchafu. Uchafu sio kwamba huogi, unaogaje?
Yeah.
Sio kwamba hufui, unafuaje? Kama unafua nguo na protokali haifuatiwi, unakuta jasho la jana linaungana na la kesho hata kama umefua.
Na la kesho.
Vivyo hivyo na magonjwa mengine ambayo tunapata kutokana na nguo kutokuwa safi sana. Kwa hiyo naomba niishie hapo. Sijui niendelee na kutaja namba zangu au nikuachie, alafu naona muda umetutupa mkono.
Muda wetu umetutupa mkono kweli.
Ndio.
Yes, bila shaka kwenye upande wa maswali hapo, kama kuna swali umelibakiza au yote umeshamaliza eh? Yote yameisha.
Mimi kwangu nimemaliza.
Yes.
Lakini yule aliyeniuliza kuna kweli rafiki yangu nitakujibu leo kabisa. Unao namba yangu na tulichati kidogo.
Yeah.
Nimefanyia utafiti mzuri. Mimi mwenyewe nilikuwa navyo, sasa sina. Kwa hiyo tutaongea hivyo vitu vyeusi usoni.
Okay.
Ndio, karibu sana.
Asante sana. Yes, kwa anayejaribu kupiga simu ndugu yangu, tafadhali sana tunapokea ujumbe, endelea kututumia kupitia 0672 510 110. Ninaona hapa nina maswali mengi, lakini ukiona swali lako alijajibiwa au alijasomwa hapa ni kwa ajili ya muda wetu, lakini unaweza ukabaki na sisi alafu ukasikiliza namba ukaja kumtafuta mtaalamu mwenyewe akakuelekeza kwa uzuri mzuri kabisa. Nikimalizia huyu anasema jamani, mimi nimebarikiwa sana na somo. Anasema niulize tu nisaidie mfano, nimetumia dawa bila elimu ya maji, nifanyaje ili niitoe hiyo sumu? Nafikiri huyu tumeshamjibu hapa madam, au unataka kumuongezea tena kidogo?
Huyu hapa anaongelea ukweli, na hii ni protokali nzuri kuifanya. Ukishamaliza dozi yako, fanya utaratibu mzuri wa kuondoa sumu mwilini.
Aha.
Na kinachoondoa sumu ni juisi za kijani.
Juisi za kijani.
Chukua tango, saga, hata mboga hizi spinach, lakini hakikisha umesafisha vizuri sana sana, kwa sababu inaweza kuwa na wadudu. Ukifanya hivyo ndani ya siku 3 mpaka 7, sana sana siku 3.
Siku 3.
Basi mwili unasafishika na utakuja kuona mabadiliko. Usisahau bamia, tulishasemezana siku nyingine.
Tulishasema sana hapo.
Ndio.
Asante sana mtaalamu. Msikilizaji, muda wetu umekimbia, lakini usiache kutusikiliza. Tuko hapa kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa ni saa 5 kamili mpaka saa 6 na dakika 55. Tumebakiwa hapa na dakika 3 tu, natamani tuzitumie vizuri kabisa na ili kocha wetu atuage kwa uzuri, lakini pia asisahau kututajia namba zake kwa uzuri ili wale ambao walitamani kuwasiliana naye moja kwa moja muweze kupata mawasiliano. Karibu sana kocha.
Asante sana. Tunapoenda kumalizia, napenda niseme usisahau kwamba harufu zetu hazifanani. Wewe binafsi jifahamu ili ujifanyie ukarabati mzuri uweze kuboresha harufu yako. Na harufu yako inasema kitu juu yako. Harufu yako ni mlango, ni dirisha kwenda katika nafsi yako. Kwa hiyo shughulikia, usichukulie poa. Lakini kitu kingine, unapotunza usafi utaboresha harufu yako, na usafi sio wa kawaida. Tunaongelea operation kubwa, si ndio eh? Ya jinsi unavyojisafisha. Nitataja namba yangu. Lakini kitu kingine usisahau, kama harufu umeshughulika ukaona haifiki mahali pake, muone tabibu. Mimi naitwa Kocha Joa. Namba yangu utaipata ukipiga 0758 100 001.
Moja. Turudie tena.
1 7 5 na 0758 0758 100 001.
0. Yeah. 001.
Tusemezane tupone. Asante sana na Mungu awabariki.
Amina. Kocha, Mungu akubariki sana na nikwambie asante kwa kutoa muda wako, lakini pia elimu hii nzuri kabisa uliokuja kutusaidia. Nimeona maswali hapa yako mengi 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 sana, lakini msikilizaji, tumejitahidi sana leo kumaliza mapema kwa ajili ya maswali yako. Lakini yale ambayo umeona hajajibiwa, basi wasiliana na kocha moja kwa moja na atakusaidia. Namba zake ni hizo alizotajia mahali hapo, lakini pia anapatikana kwenda katufuatilie kwenye mitandao yetu, ingia YouTube kule, kipindi cha leo utakikuta pale, andika tu Zion Impact Media utakuta Mlo Faafu, usikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama pia kuna mtu unamuelewa ni rafiki yako huyu, alafu ulikuwa unasita kumuelezea jinsi gani anaweza akaimarisha usafi wake na harufu yake ya ngozi, basi na yeye mpe link hiyo ya Zion Impact Media. Akiingia pale, akiingia kwenye Mlo Faafu, akiandika tarehe ya leo, atapata somo hili kwa uzuri kabisa. Na nikwambie Mungu akubariki uliokuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Langu jina ni Ayubu mwana wa Abel, tuko sambamba kabisa kila siku Jumatatu hadi Ijumaa saa 5 kamili mpaka saa 6 na dakika 55. Nilikuwa na kocha Joa. Na tutaendelea kuwa naye, na nikwambie tu nikutakie usikivu mwema na Mungu akubariki sana. Amen.
Amen. Tunamwambia tena Yetu kwamba ni Bwana katika maisha yetu. Aha! Piga vigelegele kwa Bwana Yesu kwa sababu ni Bwana. Anafanya mengi sana mema katika maisha yetu.